Tusome Psalms 16:11. Biblia tuone vile inasema. Ndio pastor tusomee.
Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele,
In his presence there is fullness of joy. Unaona?
na katika mkono wako wa kuume mna mema milele.
Mna mema milele. Sasa una tumeanza, we need his presence, but his presence comes as a result of praising. When we praise, his presence comes down. Now we have moved another step higher to say, in his presence now, when his presence comes down, what happens? In his presence, it is when there is fullness of joy. You need joy in your life. You need joy to praise. You need joy to worship. You need joy. Hallelujah.
Amen.
So we need the joy of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Wakati tunapotendewa, tunapopata baraka za material, what we get is happiness. You are happy. Hallelujah. Meaning what? Meaning happiness has an expiry date. Hallelujah.
Amen.
But when you get joy, joy is a gift. Ambia mwenzako, joy is a gift.
Joy is a gift.
So the presence of the Lord is in the presence of his people, and in his presence there is fullness of joy. Fullness of joy. Nobody will ever, yani hakuna mtu hapa ataniambia hahitaji joy. Bwana asifiwe sana. Sasa twende Nehemia tumalizie. Nehemia 8:10. Tuone vile joy inavyofanya kazi.
Sasa rudini nyumbani mkafanye sherehe, mle vinono na kunywa divai nzuri.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Lakini kumbukeni kuwapelekea wale ambao hawana cha kutosha, kwani leo ni siku takatifu kwa Bwana wetu. Msihuzunike, kwa sababu furaha anayowajalia Mwenyezi Mungu itawapeni nguvu.
The joy of the Lord is your strength.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna mtu ataniambia hahitaji strength. You need strength to overcome temptation. You need strength to overcome the influences of life, the cares of this world, the pressures ambazo tunakutana nazo kimaisha. We have encountered pressures here and there. Hallelujah. The cares of this life. Yaani kusumbukia maisha haya. Utakula nini, utavaa nini? Hallelujah.
Amen.
So, you need the strength. But where will the strength come from? You need the strength to pray. You need even strength to worship. You need the strength to read the word of God. Where will the strength come from? The strength of the joy of the Lord is your strength. So, tumeona kwanza, number one, the presence of the Lord is in the praises of his people. Number two, tukaona in his presence there is fullness of joy. And number three, the joy of the Lord is your strength. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So, who doesn't need strength this morning? Ni nani hapa ambaye hahitaji nguvu? We all need strength. But the strength comes by the joy of the Lord. Hallelujah.
Amen.
This joy, we are going to receive it deliberately, intentionally. We are going to have the joy of the Lord. Ndio hata kiongozi akisema tupige makofi, you will joyfully piga makofi. Bila kuangalia umepitia mangapi, umekutana na changamoto ngapi, ni nani amekupinga na ni nani alikuwa upande wako, ni nani alikuoppose na ni nani alikusupport, nani alikudisappoint na nani alikufanya nini. Bwana asifiwe sana. You need the strength.
Amen.
Na ndio sasa yani ibada itakuwa rahisi sana. Na hakutakuwa na mng'ang'ano. Na Roho atatembea, atashuka. Hallelujah.
Amen.
Na tutasahau yote, hata wewe mwenyewe utajisahau. Unahitajika ujisahau. Hallelujah.
Amen.
Yaani ukiwa mbele ya uwepo wa Bwana. Kwa sababu hata wakati mwingine Mungu, Roho wa Mungu alishuka mpaka makuhani wakashindwa kuhudumu. Makuhani wakashindwa kuhudumu kwa sababu uwepo wa Mungu umeshuka, nguvu zake zimeshuka. Yeye hapo katikati yetu.